Aziz Ki apewa ufalme. Ule ufalme wa kupiga faulo na kona ndani ya kikosi cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu Nabi upo chini ya staa mpya wa timu hiyo Stephane Aziz Ki. Kiungo huyo hadi sasa amehusika katika mabao mawili akitoa asisti zote kwa Fiston Mayele kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba ambao Yanga ilishinda mabao 2-1, kisha mechi ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Polisi Tanzania Yanga ikishinda 1-2 ugenini. Benchi la ufundi la Yanga limempa Aziz Ki majukumu ya kupiga kona na faulo zote. Mtoa taarifa huyo alisema jukumu hilo alipewa mara baada ya kuonesha uwezo mkubwa wa kupiga kona na faulo wakiwa mazoezini. Na nukuu, Aziz Ki ndiye mchezaji aliyechaguliwa kupiga mipira yote ya kona na faulo zote zitakazotokea katika mechi kama yeye akiwepo uwanjani. Kama ikitokea amepiga mchezaji mwingine labda iwe kwa dharura, lakini huyo ndiye mchezaji aliyependekezwa kupiga mipira hiyo, alisema mtoa taarifa huyo. Akizungumzia hilo, Nabi alisema, na nukuu, wachezaji wangu wote wana uwezo wa kupiga mipira hiyo, lakini Aziz Ki ndiye aliyechaguliwa kutokana na uwezo wake wa kupiga vizuri zaidi. Msimu huu akiwa tayari amecheza mechi mbili za kimashindano. Katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba, Aziz Ki alicheza kwa dakika 87 akampisha Bakari Mwamnyeto. Katika mchezo huo alitoa asisti moja, akapiga kona mbili, pia alipiga faulo moja huku shuti moja alilopiga likilenga lango. Juzi Jumanne kwenye uwanja Sheikh Amri Abeid Arusha dhidi ya Polisi Tanzania, nyota huyo alicheza dakika zote 90. Aziz Ki katika mchezo huo alitoa asisti moja kwa Fiston Mayele, alipiga kona 8, alipiga mipira minne ya faulo huku akicheza faulo mara mbili na yeye kuchezewa faulo mbili.